Hadithi hadithi. Hadithi njoo. Na uongo njoo na utamu kolea. Hapo zamani za kale, katika kijiji cha Mtakuja, aliishi mnyama mmoja anayeitwa Sungura. Wakati huo, mkia wa sungura ulikuwa mrefu kama kamba ya kuruka, laini kama pamba na maridadi kama manyoya ya tausi. Sungura alikuwa na kiburi sana juu ya mkia wake. Angalieni, alizoea kusema kwa sauti, hakuna mnyama mwenye mkia mzuri kama wangu. Unaweza hata kulalia kama godoro. Lakini rafiki yake mjanja, Mbweha, hakuwa na furaha. Huyu sungura anaringa sana, alisema. Ngoja nimfundishe adabu kidogo. Siku moja ya baridi, Mbweha alimwambia Sungura, nataka kuvua samaki kwenye mto wenye barafu. Mkia wako mrefu unaweza kunisaidia. Tafadhali nipe mkia wako kidogo uingie kwenye maji. Sungura akasema, ha. Mkia wangu unaweza kuvua samaki? Bila shaka. Wacha uonyeshe uwezo wake. Wakaenda mtoni. Mbweha akachimba tundu kwenye barafu na kumwambia Sungura akae, aingize mkia wake ndani ya tundu na asitikisike kabisa. Sungura akafanya hivyo. Alikaa, akasubiri, akawa anaimba, samaki samaki, ng'ata mkia, njoo uonje chakula kitamu, lakini badala ya samaki, mkia wake uliganda kwenye barafu. Mbweha: siwezi kusimama. Nimekwama. Mbweha alikuwa nyuma ya kichaka akicheka kama mwenda wazimu. Vuta Sungura. Vuta, alijibu huku akijicheka. Sungura akavuta ya akavuta. Kata. Mkia wake ukakatika kabisa. Kilichobaki ni kipande kidogo kama pamba. Sungura alilia, oho. Mkia wangu. Mkia wangu umeenda wapi? Tangu siku hiyo, Sungura ana mkia mfupi. Na Mbweha bado anazunguka msituni akiwaambia watoto wa wanyama wote, hii ndiyo hadithi ya Sungura na mkia wake wa kujivunia.